Tume ya Ushindani FCC kwa kushirikiana na Trade Mark Africa wamesaini mkataba wa ushirikiano wa kuweka miundombinu ya kisasa ya TEHAMA kwenye tume hiyo unaogharimu shilingi bilioni 1.56. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya utiaji saini wa mkataba huo, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani William Erio amesema mkataba huo unaenda kuboresha miundombinu ya TEHAMA na kutoa mafunzo kwa wafanyakazi ili waweze kutumia vizuri mifumo ya TEHAMA itakayowekwa. Kwa niaba ya Frank Bulilo, mimi ni Shununa Haji.
Tulizungumza na wenzetu wa Trade Mark Africa kama business partners wetu na tukakubaliana kwamba wakati sasa umefika wa kuhakikisha shughuli zetu zote za kiutendaji kwa maana ya business processes zinafanyika kupitia mifumo. Lakini suala hili lina gharama, na tulivyoongea na wenzetu wakakubali kugharamia utendaji huo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa fully automated kwa gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 556 kwa awamu ya kwanza. Sasa kitakachofanyika katika utekelezaji wa mkataba huu ambao ndio nimesema utagharimu fedha hizo ni kwanza utahakikisha kwamba kutakuwa na full automation ya shughuli zetu za kiutendaji ndani ya Tume ya Ushindani. Sasa hivi nasikia serikali inazungumzia digital economy, ukienda sehemu zote wanasema digital markets zipo, lakini utendaji wa dunia ya sasa unakwenda huko, na ndio maana tuna mambo ya artificial intelligence na kadhalika. Kwa hiyo lazima na sisi tualign utendaji wetu uende kwa utaratibu huo, na hivyo kukidhi matarajio na mategemeo ya wale tunaofanya nao shughuli zetu, ambao wengi ni watu ambao wanafanya kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo kitakachofanyika, kutakuwa na hiyo full automation, lakini la pili, kutakuwa na maboresho makubwa ya miundombinu ya ndani ya TEHAMA ya ndani ya FCC, significant improvement katika ICT infrastructure za taasisi yetu, na hizo zitagharamiwa na hiyo fedha. Lakini pia kutafanyika mafunzo kwa staff wetu ili waweze kutumia mifumo hiyo itakayowekwa na prosesi hizo zitakazowekwa kwa ufanisi, kwa sababu unaweza ukawa na infrastructure nzuri, unaweza ukawa na prosesi zote zimekamilika vizuri, lakini kama watumiaji wa ile mifumo hawaielewi vyema, ufanisi tunaotarajia hautakuwepo. Kwa hiyo yote hayo yatafanyika kwa pamoja. Zoezi hili linatarajiwa kutumika muda wa miaka mitatu. Tumeshaanza tangu Novemba mwaka jana, leo tulikuwa tunahitimisha tu kwa prosesi za kusaini, lakini matarajio yetu ni kwamba kila kitu kitakamilika ndani ya miaka miwili, na ule mwaka wa mwisho utakuwa ni kupima matokeo na kujiridhisha kwamba kila kitu kinafanya kazi kama ilivyokusudiwa. Hawa wawekezaji wanapokuja nchini kwetu wanakuja kwa namna mbili. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kwa niaba yetu wa Tanzania, anazunguka katika sehemu mbalimbali duniani, anaomba wawekezaji waje wawekeze katika Tanzania kwa kujua faida tutakazozipata kwa hao wanaokuja katika kuwekeza katika nchi yetu, ambazo baadhi yake nimezitaja. Sasa wawekezaji wanaweza wakaja kwa namna mbili. Wanaweza wakaja kwa kufungua biashara au kampuni mpya kabisa, wanapita BRELA kule wanaandikisha kampuni, wakitoka hapo wanakwenda TIC. Ile TIC inaitwa ni kituo cha uwekezaji Tanzania, kwa ajili ya kupata incentives, na hivyo wanaanza uwekezaji wao. Hiyo ni njia moja. Njia ya pili ambayo pia inatumika sana ni wawekezaji kutafuta watu wa kufanya nao, kujiunga nao katika biashara, wanaofanya shughuli zile tayari ndani ya nchi yetu, kwa maana ya kufanya hizo mergers na acquisitions kwa existing companies ndani ya Tanzania. Hawa wanakuja kwanza FCC. Sisi tunapitia maombi yao, tukijiridhisha hayana madhara kiuchumi tunapitisha, na ndio baadaye wanakwenda kwenye hatua nyingine zinazofuata. Sasa tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba hili kundi la pili linalokuja, ambalo pia ni wengi, tunapitisha maombi mengi sana ya namna hiyo, linapokuja nchini tunafanya shughuli zetu kwa ufanisi na wanaweza kukamilisha shughuli iliyowaleta kwa wakati. Kwa hiyo tukikamilisha hii automation kama tunavyokusudia, Itakuwa hakuna haja tena wafanyabiashara wakati mwingine kuja moja kwa moja hapa nchini kufanya, wanafanyia mambo yao, maombi yao, majibu, kila kitu kutoka huko waliko. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida tutakayoipata baada ya mradi huu kukamilika. Lakini muda wa kushughulikia maombi utakuwa mfupi zaidi, kwa sababu nyote mnafahamu unapofanya kazi kwa kutumia mifumo, hata muda wa kushughulikia kwa maana ya speed of implementation na efficiency itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo turnaround time ya kuprocess maombi, kuyashughulikia na kuyakamilisha yatachukua muda mfupi zaidi, ambayo hii inakwenda sawa na lengo la blueprint ya kuwekeza ambayo ndiyo sera ya serikali na ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na gharama pia za uwekezaji zitapungua kwa wale wanaokuja. Kwa hiyo watu watakuja kuwekeza kwa gharama ndogo zaidi, kwa uharaka zaidi, wataanza uwekezaji wao mapema zaidi na watapata faida kwa maana ya return ya investment yao kwa wakati, na sisi tutanufaika kwa matokeo ya uwekezaji wao kama vile kuongeza idadi ya ajira, kuongeza mapato kwa maana ya kwamba wakizalisha zaidi watauza ndani, serikali itapata kodi zaidi, wakisafirisha nje tutapata fedha za kigeni nyingi zaidi, na haya yote kwa ujumla wake yatawezesha malengo ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha uchumi wa Tanzania unakuwa na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla wake yanapatikana, yanakuwa ni vizuri zaidi.
Sisi mkakati wetu unaenda mpaka mwaka 2030 na huu ni mkataba wa awali kuona ni namna gani tunaweza kusaidiana na FCC kudigitize processes, kupunguza gharama ya kufanya biashara, kupunguza muda wa wawekezaji kuprocess mahitaji yao, lakini pia kutunza afya za walaji, kwa sababu anazungumza issue za consumer protection, anazungumza issue za kupunguza counterfeit products. Takwimu za dunia zinaonyesha mwaka 2017 zaidi ya dola bilioni 500 duniani zimepotea kwa makampuni yale yanayofanya kazi kwa uhalali kwa sababu ya counterfeit products. Na hili ni tatizo kubwa linaikumba dunia, lakini inaikumba Tanzania pia. Lakini FCC ndio authority hasa ya kufanya hiyo kazi, na sisi kazi yetu ni kuwekeza pamoja na wao, kuwasaidia kufanya kile wanachotaka kufanya. Lakini mwisho wa siku tukuze biashara, tusisimue uwekezaji, tuongeze ajira, tuongeze kazi kwa watu wetu.